Tukio hili la udanganyifu wa mitihani limetokea jana tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka huu 2019 majira ya saa 4:40 asubuhi katika shule ya msingi Kumnazi ambayo ipo tarafa ya Namiaga wilaya ya Ngara mkoa huu wa Kagera. Ni kwamba majira hayo kamati ya mitihani ya wilaya ilipata taarifa kwamba katika shule hiyo kulikuwa na baadhi ya walimu wa shule hiyo walikuwa wamejifungia katika nyumba ya mojawapo wa walimu watano wa shule hiyo, na kwamba walikuwa wameiba mtihani wa sayansi na wanaufanya wakiandaa majibu kwa ajili ya kuandaa karatasi za majibu ili waweze kuwapa baadhi ya watoto ambao walikuwa wameandaa katika shule hiyo. Katika kituo hiki kulikuwa na ina mikondo mitano ya wanafunzi waliokuwa wanafanya mitihani na kila mkondo ulikuwa na msimamizi. Kwa hiyo watuhumiwa ambao wamekamatwa katika tukio hili ni jumla ya walimu 10. Watano walimu wa shule hiyo, lakini vile vile walimu wasimamizi waliokuwa wameteuliwa kwa ajili ya kusimamia mitihani hiyo. Watuhumiwa ambao mpaka sasa tunawashikilia wako 10 kwa ajili ya kuwahoji kuhusiana na tuhuma hii ya udanganyifu wa mitihani. Wasimamizi kwanza ni Mwalimu Manase Mtinangi, umri miaka 50. Huyu ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kumnazi. Wa pili ni Mwalimu Prosper Pius, miaka 29. Huyu ni mwalimu wa kawaida katika shule hiyo ya Kumnazi. Na watatu ni Mwalimu Joakim Kakuru, miaka 31, ni mwalimu wa shule ya msingi hapo hapo Kumnazi, mwalimu wa kawaida. Na wanne ni Mwalimu Christiana Ilete, miaka 27, naye ni mwalimu wa kawaida katika shule hiyo ya msingi Kumnazi. Na watano ni Eric, Mwalimu Eric Baribati, miaka 30. Hili ni kundi la kwanza la walimu wa shule hiyo Kumnazi ambao walikuwa wamejifungia katika moja wapo ya nyumba za walimu hao niliowataja, wanaoishi mazingira ya kuzunguka shule hiyo. Lakini kama nilivyoeleza kwamba kundi la pili ni la walimu wasimamizi. Walimu hao walikuwa wameteuliwa kutoka shule mbalimbali kwa ajili ya kusimamia mitihani hiyo. Wa kwanza ambao nao wanahojiwa pia ni Mwalimu Revocatus Juhudio miaka 37. Huyu ni mwalimu wa shule ya msingi Kasharazi. Wa pili na huyu wa kwanza alikuwa anasimamia mkondo A. Wa pili ni Mwalimu Jerusa Mganga, miaka 46, ni mwalimu wa shule ya msingi Nyakahanga Rusumo. Huyu alikuwa ni msimamizi katika mkondo B. Na mwalimu wa tatu ni Mwalimu Lusulo Isaac maarufu kwa Petro, miaka 31. Huyu ni mwalimu katika shule ya msingi Kasharazi na alikuwa anasimamia mkondo C. Wa nne ni Mwalimu Geoffrey Mshairi, miaka 31, ni mwalimu kutoka shule ya msingi Mayenzi. Huyu alikuwa anasimamia mkondo D. Na watano katika wasimamizi ni Mwalimu Hezron Eugo, miaka 43, Huyu alikuwa mkuu wa usimamizi kituo kizima cha Kumunazi na alikuwa anasimamia mkondo D. Lakini tunaendelea na uchunguzi kama nilivyosema, nawashikilia na wahoji kulingana na tuhuma jinsi zenyewe zilivyo. Tutakapokamilisha upelelezi wetu tutawafikisha mahakamani. Bado tunaendelea na uchunguzi lakini kwa ushahidi ambao siwezi kutaja ni kwamba mtihani ulipatikana maeneo yale yale. Kwa hiyo bado tunaendelea na uchunguzi na mahojiano. Tunayoyachunguza ni pamoja na hilo. Lakini mtihani kwa hatua za awali ni kwamba ulipatikana maeneo hayo, ndio maana tunawashikilia makundi yote mawili, wale ambao waliokutwa na karatasi hiyo na karatasi za mjibu waliokuwa wameandaa, lakini pia waliokuwa wanasimamia mtihani katika eneo hilo. Kwanza kimsingi tu ni kwamba kitendo kilichofanywa na watuhumiwa hao kwanza ni kosa kubwa, kosa kubwa la jinai, kwa sababu mitihani mbali na kwamba ndo kipimo cha kuandaa na kupata wataalamu wa baadaye, lakini ni siri kuu ya nchi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amekiuka, licha ya semina kubwa wanazopewa, wanaapishwa, wanakula kiapo kwamba watakuwa waadilifu, wakae wajue tu kwamba ni kosa kubwa, ukipatikana na hatia mahakamani, adhabu yake ni kubwa.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa. Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.